Sisi na wenzetu Simba tumemaliza katika furaha na sote tumeona mchezo ulivyokwenda. Kwanza hilo la kwanza tunashukuru Mungu. Jingine umeniuliza nini mama?
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kwa nyie viongozi pamoja na wachezaji kukaa pamoja na kuambiana mawili matatu kuhusiana na Simba ili kupata ushindi hii leo?
Mpira wote ni dakika 90. Tumecheza vizuri, wenzetu tumewazidi kidogo kwa mbinu, tukapata hii bahati na sisi tukaweza tukaitumia bahati. Wenzetu nao wamecheza vizuri, walipata bahati, lakini ilikuwa si siku yao.
Wachezaji wamekuwa wakionyesha ari na morali kwenye mechi zote kuanzia robo fainali, nusu fainali, hata pia leo kwenye fainali. Kuna chochote ambacho uliwaahidi mbali na zile milioni 100 ambazo watapewa kutoka kwenye serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar? Kuna chochote kama kiongozi ulioahidi kuwapa motisha wachezaji?
Hili swala ni siri yangu, siwezi nikalitoa hadharani kama hivi kwenye vyombo vya habari, lakini ndani ya furaha yangu najua mimi mwenyewe cha kwenda kuwafanyia watoto wangu.
Michuano imeshaisha.
Umepanga kuwafanyia kitu kikubwa zaidi.
Mambo mazuri tu yatakuwa, kwa sababu vijana wamejituma, wamenionyesha ari kubwa, kwa vile wanastahiki nao kupata zawadi nzuri.
Inakuongeza nguvu kiasi gani kama kiongozi kuendelea kuwekeza kwenye soka?
Mie nguvu za mwanzo ambazo nimefurahikia sana, kumshukuru Rais wangu Mwinyi kwa jitihada zake za kuleta maendeleo katika michezo. Ametujengea uwanja mpya. Naamini wazi leo atakuwa na furaha kubwa zaidi, kwa sababu yeye ni rais wetu na kombe limechukuliwa ndani ya kisiwa chetu. Kwa vile naamini wazi kwamba atakuwa na furaha. Lakini pia namshukuru waziri muhusika amefanya kazi nzuri kutayarisha matayarisho haya. Nawashukuru wanakamati wa Mapinduzi nao wamefanya kazi nzuri mpaka tumefika hapa. Tunawashukuru wote kwa jumla.
Tuambie, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga alikuwa amewatumia salamu nyinyi kabla ya mchezo na alisema wao watawasapoti nyinyi. Salamu hizi zimewahamasisha kiasi gani kuelekea katika fainali hizi?
Hizi ni salamu tu, kama mtoto kwenda kumwamkia mzee wake kumwambia salamu aleikum, na sisi tulipokea salamu aleikum, hakuna chengine zaidi.
Na uliona ile kauli ya Ally Kamwe?
Nimeiona na ilitupa nguvu.
Na kwa namna gani iliwahamasisha wachezaji wako?
Wachezaji wao wenyewe, kwa sababu mimi kama mimi kiongozi kwanza ninawatengeneza katika hali nzuri ya mashindano, kwa vile wamefanya mashindano mazuri na wamefanikiwa.
Na leo Ahmed Ally alikuja kutamba sana mtaani kwenu, wakasema watawatia goli na nyinyi msifunge goli.
Unajua huwezi kumlaumu, yeye ni kiongozi, ni msemaji wa Simba, ana haki ya kuzungumza chochote ambacho alichokiona yeye kimefurahisha. Kwa vile kusema kweli hana lawama. Hata mwingine yote angeweza kusema kama aliyosema yale, lakini baada ya dakika 90 ameona mwenyewe, ameona kwamba bado Zanzibar kuna vipaji na timu nzuri ya Mlandege.
Scouting yenu hii ni nani yuko nyuma yake? Tunaona kuna wachezaji mpaka wengine kutoka Jamaica, kutoka Uganda, mataifa mbalimbali. Mlandege hii.
Ni mie mwenyewe, mie na mie ndio bosi wa timu na kila kitu ndio mie,
Wewe ndio scout ya timu na wewe ndio boss wa timu na wewe ndio kila kitu. Zanzibar ni njema.
atakaye aje.
Kwa hiyo yani hakuna fainali rahisi hata ukutane na mtoto wa shule. Amini bro, hakuna fainali rahisi.
Walimu waliwapa mapumziko, waliwaambia relaxini kwenye hii mechi, katembeeni afu baadaye mtarudi.
Na hapana.
Wewe ulienda mwenyewe na hukuwa na pressure yoyote.
Niliamua tu kwenda town.
Watu walikuwa wakikuona mtaani, wewe hukuwa unajistukia, unatembea.
Mechi ita. Nilikutana na baadhi ya shabiki aliniuliza. Yeah, aliniambia mbona una fainali alafu unazulula? Nikamwambia yani ni matembezi tu ya kawaida. Sababu sisi tunafanya mazoezi asubuhi. Kwa hiyo ukiamua kurelax una relax, lakini niliyatoka. Unajua kuna mahitaji unatakiwa ufanye. Kwa hiyo nilienda kufanya mahitaji na hisi hata dakika 40 sijamaliza. Nikarudi kupumzika.
Bwana, hii ndio kwanza naiona kwako.
Ndo mpira.
Na niambie kwa namna ambavyo mlikuwa mnavyoingia katika vyumba vya kubadilisha nguo sasa baada ya kushuka kwenye gari, maana niliona wengine wametoka kwenye Alphard, wengine wametoka kwenye Costa. Ilikuwa ni plani yenu kwamba kama mgawanyike hivi au mje kwa pamoja? Maana kina Maliki Zidane kwa naona wameshuka kwenye Alphard. Au Costa haikutosha?
Tulikuwa wengi kwenye gari. Yeah. Kwa hiyo tulikuwa wengi kwenye gari. Ndio maana wale kuna mtu anaitwa Abdalla Lanso.
Mlipofika vyumbani mwalimu aliwaambia nini? Ndio.
Captain.
Yaani akachukua nafasi ya mwalimu.
Ni mtu mmoja ambaye anahamasisha sana bro.
Wakizingua kutia vibao.
Hawezi kukutia vibaya ila ni mtu mmoja ambaye brother, Mungu amweke sana. Na yani sijui hata nisemeje. Nimekutana na makapteni ila Lanso ni kapteni ambaye anajua kuhamasisha, anajua kututuliza. Yeah, kwa mimi namshukuru sana.
Aliwaambia nini kabla ya mchezo?
Kabla ya mwalimu yeye ndo aliongea kwa sababu alituambia hawa ni Simba.
Kwa hiyo Simba na tucheze nao tuwaheshimu kama Simba. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo mimi tunachowaomba ndugu zangu tutulie tucheze. Kwa hiyo tukamsikiliza ni kapteni, mwalimu naye akaja akaongea yale yale aliyoongea kapteni. Tukawaheshimu Simba na kilichotokea ndio hicho.
Baada ya kupata ile goli walikuwa wanasema mbona kama mnapoteza muda hivi, mara mnadondoka, mara mnafanyaje, zikaongezwa dakika 5, watu wakasema 5 hazijaisha, mara mpira umeisha, kimazonge mazonge hivi.
Sisi hatukupoteza muda. Ila watu wanaumia. Unajua, sisi sio vyuma bro. Ukigongwa mtu unaumia, lazima ukae. Maumivu unajua ukiumia vinauma. Wewe mwenyewe unajua? Yaani ukigongwa ukiumia kweli, yani ikikuingia unajua kwa hapa nimegongwa. Wale wako fiti, si hatuko fiti.
Wewe uligongwa?
Timing za goalkeeper. Kipa ana dakika zake uwanjani.
Oh, haujagongwa.
Mimi sijaumia.
Na Baleke nani alimgonga mpaka bega likakauka?
Baleke kakutana na chuma. Alienda kugonga kwenye posti.
Ndio.
Baleke hajaumia, hajagongwa na mtu, alienda kukutana na posti.
Kwa mabarafu. Niambie sasa hizi sherehe Mlandege huko kutakuwaje huko mtaani? Maana unajua Ahmed Ally alikuja asubuhi kakanyaga sana mtaani kwenu.
Alitamba sana.
Sana akasema anaenda kuwatia goli na nyinyi hamwezi kufunga goli kwao.
Sijui ataongea nini tena kingine. Siwezi kumuongelea yeye. Yeye ni msemaji. Mimi siwezi kumjaji tena.
Katamba sana unajua mtaani kwenu. Wamekuja na Kigoma wamecheza sana.
Tuliona sana hata mitandaoni tuliona hiyo issue.
Yaani wakati mpo kwenye chumba au mko maskani
Tupo kempu. Ya.
mkaona hizi clip zake.
Maneno yake. Tukaona kweli blaza kaamua.
Mpaka kuja maskani.
Anatisha, anaongea na anatisha, unajua ukienda kuingia pale unakula nne. Simba usipoheshimu bwana unafungwa. Bro, asikwambie mtu.
Ndio.
Simba usipoheshimu unafungwa.
Hivi forward zao zilikuwa zinazungumza nini pale mbele? Kwa sababu walikuwa karibu yao sana unajua.
Walikuwa wanahamasishana. Walikuwa wanaambiana bado haijaisha. Tumewafunga lakini wanasema bado haijaisha.
Na alikuwa anasema hivyo nani?
Saido.
Godfather Bujumbura.
Anawaambia sasa bado haijaisha. Bado.
Mpaka ishe.
Na dakika 5 zimeongezwa anasema bado haijaisha. 5.
Bwana mimi nikushukuru.
Asante sana.